Habari za leo na karibu tena mkulima wetu wa thamani mno. Hii ni kampuni yako bora ya EPINAV. Leo nawapitisha kwenye matumizi ya plastic mulch. Ni karatasi maalum ya nylon ambayo inatumika kwenye kufunika tuta. Kwa nini tunafunika? Swali lianzie hapo. Na matumizi yake hasa ni yapi? Kwa sasa hivi tuna experience mvua nyingi kama tunavyo mamlaka wanavyosema na tunaona wenyewe mvua zimekuwa ni nyingi mno. Sasa huu mmea unahitaji kiwango cha maji ambacho kiko hakizidi sana. Kikizidi sana kinaathiri ukuaji. Sasa kazi moja ya plastic mulch ni kulipeli maji. Hapa panaponyesha maji yanachuruzika kwenda kwenye mifereji. Kwa hiyo faida yake ni nini? Kwamba inazuia maji ya mvua yasiongeze unyevunyevu kwenye tuta, bali yaende kwenye mfereji na baadaye yatembee. Kutakuwa na kiasi fulani kitaingia kutokana na movement za chini, lakini angalau itakuwa imepunguza madhara kama hayo. Hiyo ni namba moja. Namba mbili, unapoweka plastic mulch unapunguza eneo la kufanyia kazi, kwa maana ya kupalilia magugu, weeds. Hapa sasa hivi hapa hatutagusa kabisa mpaka tunavuna. Kwa nini hatutagusa? Kwa sababu nyasi hazitaota hapa. Kwa hiyo swala la kupalilia litabaki kwenye mifereji humu. Humu nyasi zitaota na itakuwa rahisi. Lakini kingine, kufanya hivyo inasaidia nini? Kutoingilia mizizi ya mmea. Kwa mfano huu mmea sasa hivi tukiangalia hapa mizizi yake itakwenda mpaka huko. Na kwa sababu hapa tupalilie, hatutegemei kuumiza mimea. Kama mimea haitaumia, basi huu mmea ni ngumu hata kupata maambukizi ya magonjwa yanayotokana na fungus na magonjwa mengine yanayotokana na asili ya udongo, kwa sababu mizizi yake haitopata majeraha. Nyanya inavyokuwa kubwa au mmea unavyokuwa mkubwa, unavyozidi kupalilia, kuna uwezekano mizizi ukawa unaigusa kwa jembe kwa kuiumiza na kutengeneza vidonda, na hivyo kurahisisha sasa mmea kupata maambukizi ya magonjwa. Huu mimi sitagusa mizizi yake. Hiyo ni namba moja. Kingine, inatunza unyevunyevu. Hapa nitakapokuwa namwagilia, kama itahitajika kufanya hivyo, basi unyevunyevu hautapotea kwa haraka. Unaona? Lakini kingine kubwa zaidi ni kwamba kipindi cha jua hii plastiki inapokea joto. Kwa hiyo kama unalima mazingira ya baridi kali, usiku kunakuwa na baridi sana, ardhi inapoa sana na kuleta madhara kwenye mmea. Kwa hiyo ukiweka plastic mulch, lile joto ambalo plastiki inatengeneza mchana, basi nalihifadhi kwa ajili ya kupunguza madhara ya baridi usiku. Kwa hiyo unapoweka hivi, unapunguza effect ya baridi kwenye ukuaji wa mmea na kusababisha sasa mmea ukupe matokeo makubwa zaidi. Karibuni sana, karibuni tuendelee kuzungumza, karibu tuendelee kuzungumza mengi kuhusu kilimo, na hii ni kampuni yako bora ya EPINAV.